Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Wakimfuata labda kwenye page ya Harmonize wakamtukana, umetoka Wasafi nini nini, maneno yanakuwa, anaweza kaona kama Wasafi wanamtukana au Wasafi wanatuma watu. Lakini pia watu wakimsifia Harmonize, Wasafi wewe sio kila kitu. Harmonize anaweza kaona kweli Wasafi hawana mpango. Kikubwa ni mapenzi tu, wanasupport, tunafanya sana kazi na wanatusupport, so ni kitu kizuri kwetu kuona kwamba tunasapotiwa na wanatupenda, so hivyo. Nachoweza kusema ni kwamba Tetema imefika sehemu ya mbali sana. Naweza kusema Tetema, lakini pia kazi zingine pia. Kwa sababu watu wanapenda kazi tofauti tofauti. Kuna watu wengine wanapenda Siri, wengine wanapenda Mbeleko, wengine wanapenda Tetema, wengine wanapenda Unaibiwa, wengine wanapenda Zezeta. Kikubwa ni ile spirit ya kufanya kazi kwa bidii na kiwa namuomba Mungu kwamba ufike mbali, akufanikishe. Kwa mfano katika kipindi nimefungiwa, nilikuwa kwenye situation ngumu. Kwa sababu nilikuwa naona nategemea muziki, nilikuwa naona kabisa muziki ndo kitu ambacho ndo maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu kazi itakayofanya itakayofuata ifanye vizuri. Na kweli nilivyotoa Tetema watu wakasawa hata kama nilitoaga Mwanza. Kwa hiyo ni ile roho ya kufanya kazi kwa bidii na kuomba Mungu, Mungu anakufanikisha, unakuwa unapata matunda mazuri, watu wanakupenda, unapata shows, unapata riziki hivyo. Mimi nataka nifanye nyimbo ya nje isiwe mbovu kiasi cha kwamba hata huko kwao wasiipende, bongo wasiipende. Sasa inakuwa haina faida. Nataka nifanye nyimbo na msanii wa nje iwe proper na kila mtu apende. Umeelewa? Ni kama nilifanya Tetema remix. Romania inashika namba 1, Niger inashika namba 1. Ni remix tu ambayo imefanyika kwa kina Pitbull, Gion, Mohombi na Diamond Platnumz. So nina ngoma nyingi ambazo ziko ndani na sasa hivi tunaona back to back ambazo nimefanya na wasanii wa nje. Kwa sababu plan yangu mimi sio tu niimbe tuna wasanii wa Afrika, niimbe na wasanii wa Nigeria, niwaimbie wa Afrika tu. No, I want to be global. Nataka niimbie dunia nzima. Kwa hiyo nina kazi tofauti tofauti ambazo naimbia watu tofauti tofauti. Ujue mimi ninachoweza kusema ni kifupi sana na sitaki kutumia muda mwingi kukiongea. Nilivyosema nipo bado Tip Top haimaanishi sipo Wasafi. Nimesema nipo Tip Top kwa sababu bado ni familia yangu. Nipo ya Moto Bendi pia, sababu ya Moto Bendi Mkubwa na Wanawe bado familia yangu. Lakini siongea kwa point ya kwamba eti sipo Wasafi nipo Tip Top bado. No, no, no. Tip Top Babu Tale, Tip Top Babu Tale Wasafi. Diamond Tip Top, Diamond Wasafi. Diamond Wanaume Family, Diamond Mkubwa na Wanawe. Kwa ni hivyo niliongea kwa point hiyo. Lakini kwamba kutekenya Wasafi si huyu katoka yule yupo yule nini. Sidhani kama mimi naweza nikaiongelea. Lakini mimi ninachojua sisi ni familia na tunapendana sana. Umeelewa eh? Na tumetoka mbali sana. Na kwa umoja wetu tuliokuwa nao ndio maana tunapata mafanikio. Tunafanya show zetu zinafanikiwa, watu mtaani wanatupenda, wanasikiza nyimbo zetu zote Wasafi. Ni kwa sababu tuna moyo wa kupendana na tunaishi kwa ufea. Mimi nitoe tu angalizo, kama tukiendelea kupendana Wasafi itadumu sana na wataongezeka wengine, watafika mbali zaidi. Na naamini Wasafi kwa sababu sisi sio wasanii wa mwisho. Kuna wasanii wengi sana watafika Wasafi. Mimi natamani Wasafi ije kuwa kama ilivyokuwa Sony, kama ilivyokuwa Universal. Naamini kwamba Diamond management ya Wasafi wana upendo sana na wasanii wa Wasafi. Na naamini wasanii wa Wasafi wana upendo sana na management yao. Ila kama kuna mikwaruzano, kama kuna kupishana, kama kuna vitu gani vipo, mimi mwenyewe sipendi viendelee, wala sipendi viendelee kutokea. Kwa sababu mimi naamini upendo wetu unafanya sisi tufanikiwe. Siku tukianza kuseparate tutakosa nguvu, alafu hatuwezi kufika mbali. Kwa sababu mimi naamini umoja wetu ndo nguvu yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ana mentality ya kuona labda Wasafi haina maana au management inaona wasanii hawana maana, pande zote mbili. Kama ni management ya Wasafi inaona wasanii hawana maana na wasanii wa Wasafi wanaona management haina maana, hatuwezi fika mbali. So management na wasanii sisi tuzidi kupendana. Hicho ninachoweza kuongea. Na ningeweza kuongea na watu nikiwa ofisini, lakini nikiongea kwenye mic hapa, Wasafi sio tu sisi tunaoimba. Wasafi hata mashabiki wanaoangalia ni Wasafi. Unaelewa? Sisi tuna mashabiki wengi ambao wanatuangalia muziki wetu. Umeelewa? Wao pia wazidi kutunza mapenzi yetu kwetu.
Wakimfuata labda kwenye page ya Harmonize wakamtukana, umetoka Wasafi nini nini, maneno yanakuwa, anaweza kaona kama Wasafi wanamtukana au Wasafi wanatuma watu. Lakini pia watu wakimsifia Harmonize, Wasafi wewe sio kila kitu. Harmonize anaweza kaona kweli Wasafi hawana mpango, lakini mimi naamini sisi ni familia na tunapendana sana. Hakuna msanii anatoka, hakuna msanii eti sio anasema anachukia ofisi au ofisi namchukia wasanii. Nataka kuona tuko vizuri, nataka kuona tunaendelea. That's the point naweza kusema. Na kwa wale ambao wanaamini kwamba hawa jamaa wakigombana wataluzi nguvu, mimi nafikiri kwamba wanajidanganya, kwa sababu sisi tunapendana na sisi ni kitu kimoja. Ikitokea hata msanii katoka, ndani ya moyo wake anaipenda Wasafi. Hata management wakisema msanii hatumtaki, bado ndani ya moyo wao wanampenda. Lakini umoja wetu ndio nguvu yetu. Yes, that's all I can say.
Unahisi hii issue ni issue hela au kuwa na au mtu kuwa mkubwa anahisi anakuwa mkubwa?
Siwezi kuongelea deep hiyo issue. Naamini mnatupenda, naamini mashabiki wanatupenda na sisi tunawapenda. Umoja wetu ndio nguvu yetu, hicho ninachoweza kusema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.